Bwana, mambo vipi? Yes, this is Abby1 Media. Karibuni sana kwenye YouTube channel yetu ya Abby1 Media na nadhani mnaendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Lakini pia kule Instagram mnaendelea kutufollow kupitia AB1 The Best na Abby1 Media, right? Karibu sana kwenye hii ni kitu kipya kabisa kinaitwa Unlock. Unlock ni sehemu ambayo tutakuwa tunaongea vitu ambavyo ni ukweli na uwazi, tutakuwa hatufichi na vile vitu ambavyo tutaona vinahitajika kukemewa pia vitakuwa vinakemewa, lakini vile vitu ambavyo ni vya ndani kabisa watu walikuwa hawavijui, vyote tutavipata kupitia kwenye Unlocked. Lakini leo kubwa zaidi tunataka tuanze na swala la Harmonize na Diamond. Yes, kwa nini Harmonize na Diamond siku ya leo kwenye Unlocked? Ni kutokana na kile ambacho kinaendelea juu ya wawili hawa kuanza kuwa kama na bato ya kurelease kazi zao. Yes, tunavyokumbuka Diamond alitangaza rasmi kwamba siku ya tarehe 4 mwezi wa 3 2022 ndio siku ambayo alikuwa anaenda kuzindua EP yake, EP ya kwanza kabisa kwenye historia ya maisha yake ndani ya miaka zaidi ya 10. Tunavyojua Diamond miaka zaidi ya 10 alikuwa kwenye game na mpaka sasa hivi yupo kwenye game na anafanya vizuri, lakini hakuwahi kutoa EP kwa kipindi chote hicho. Zaidi alikuwa anatoa album. Sasa akawa ametangaza rasmi kwamba sasa anaelekea kutoa EP ya kwanza kabisa kwenye maisha yake ya muziki. Yes, mashabiki wakawa wanasubiria kwa muda sana siku ifike, na siku zikaanza, countdown zikaanza za kuelekea kwenye tarehe 4 March ambayo ndio siku ambayo alisema ana release. Lakini kinachoonekana ni kwamba Harmonize amekuwa anaishi kwenye kivuli cha Diamond. Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anaishi kupitia kivuli cha Diamond, kwamba anapopita Diamond na yeye ni kama kivuli anataka apite hapo hapo. Wengi wanaona kwamba ni anafanya hivyo kwa sababu anataka atumie kama njia hiyo pia kuendelea kuboost kazi zake. Kwa sababu Diamond baada ya kutangaza hivyo, Harmonize naye haikuchukua muda mrefu akatangaza kwamba siku ya tarehe 4 anaenda kuachia ngoma yake ambayo alisema ni moja ya ngoma kubwa sana katika ngoma zake ambazo amewahi kuzitoa kwenye maisha yake ya muziki. Kwa hiyo unaweza ukaona huyu anasema ni EP ya kwanza toka ameanza maisha yake ya muziki, na akisema ni EP ambayo itakuwa ni kubwa sana. Harmonize akaja akasema the same day naye anatoa ngoma yake ambayo alikuwa anasema ni moja ya ngoma kubwa sana katika ngoma ambazo amepanga kuzitoa kwenye maisha yake ya muziki. Alright. Sawa. Siku zikaenda, countdown ikafika. Siku ikiwa rasmi imefika ya tarehe 4 March, Diamond hakutoa hiyo siku, na baadaye akapeleka siku mbele akasema atatoa tarehe 11 ya mwezi wa 3. Sasa watu wakawa wanaangalia, okay, Harmonize atatoa kazi yake ambayo alikuwa amesema, lakini watu walishangaa ile siku iliisha. Baadaye Harmonize akaja tena kutangaza naye kwamba atatoa kazi yake tarehe 12. Ukiangalia ni kwamba anachokifanya sasa hivi ni kwamba alisema anatoa the same day na Diamond, lakini baada ya hapo amekuja sasa hivi tena anasema atatoa tarehe 12. Ina maana Diamond anatoa kazi yake tarehe 11 na yeye anakuja kutoa tarehe 12. Bado inaonekana yuko kwenye mfumo wa kufuata zile siku ambazo Diamond anasema kwamba anatoa kazi zake naye anataka atoe kazi. Kitu anachokitafuta ni kwamba anatafuta ile comparison kwamba watu washindanishe kwamba kazi hii na kazi yake ni ipi kali. Lakini tendency ya Harmonize watu wengi nadhani mnakumbuka, siku za nyuma niwarudishe kwenye birthday za Diamond. Kama mnakumbuka, Harmonize ashawahi kusema kwamba amezaliwa siku moja na Diamond na akawa anasherehekea birthday wa siku moja na Diamond. Hicho ni kipindi ambacho yuko WCB. Kwa hiyo inaonekana ni kitu ambacho yeye toka akiwa WCB alikuwa anataka kufanya vitu ambavyo vinaendana na Diamond. Lakini mpaka sasa hivi tena imefika hatua ashatoka, yuko Konde Gang. Akaanzisha Konde Gang, Diamond kabaki na WCB, lakini bado inaonekana anatembea kwenye kivuli kile kile. Kwenye Unlocked tunaona hichi ni kitu kizuri kwa ushindani, lakini wakati mwingine inaweza kukushusha thamani pale ambapo watu wataanza kuona kwamba wewe mwenyewe hujiamini kwenye kutoa kazi zako, unataka kazi zako uwe unazipandikiza kwenye kazi za mtu mwingine. Yeah. Ilikuwa ni hiyo siku ya leo kwenye Unlocked kupitia Abby1 Media.